Mtazamaji wa SQF, nikukaribishe tena na mimi ni Samuel Daudi. Nina furaha leo kuwa na mkurugenzi wa The Same Qualities Foundation ambao hawa ni waandaaji wa conference hii pamoja na hizi workshop zote ambazo zinaendelea. Dr. Peter Mabula, karibu sana kwenye studio yetu ndogo hii.
Ewa, nashukuru.
Huyu ndo mkurugenzi wetu sisi, anatufanya tunakuwa hivi hapa na tunaendelea kupata elimu. Hongera kwanza kwa workshop nzuri ambazo zinaendelea.
Ya, tunashukuru Mungu kwamba workshops zinaendelea vizuri, mwitikio ni mzuri na mafunzo ni mazuri.
Tumehoji madaktari tofauti tofauti hapa na wauguzi wa afya. Kuna vitu wameongezewa ambavyo walikuwa hawavifikirii. Yaani mategemeo yao yalikuwa madogo lakini wameenda zaidi mbali. Hii inakupa faraja gani kama mwandaaji wa
Ya, inanipa ni kitu ambacho nilitegemea kwa sababu sisi tumechagua warsha au workshops hizi kulingana na mahitaji ya nchi yetu. Kwa hiyo tukaamua kuzifanya ili ziweze, kwa sababu tunajua gap ziko wapi, upungufu uko wapi. Kwa hiyo tukaamua kuzifanya ili kuweza kuondoa hizo gaps, ili watu waweze kuongezewa hiyo elimu ili tuweze kuwa sawa. Kwa hivi nilitegemea haya yatakuwepo, na nashukuru kwamba kuna shuhuda ambazo tayari wameshazitoa wahudhuriaji wanawasha hawa kwamba mafunzo wanayoyapata ni bora na yatawasaidia katika utendaji wa kazi.
katika warsha hii? Kuna kati ya muuguzi mmoja alituambia hii ni kama huduma, yani pesa ambayo wametoa ni kama huduma, ni cheap sana kulinganisha na warsha zingine ambazo zinaandaliwa. Hii kwa nini imekuwa tofauti na warsha zingine? Au ni kwa nini imekuwa kama mtu anaona ni kama anaenda kwenye huduma tu, hawazi ile pesa kubwa aliyoitoa au pesa aliyoitoa?
Tanzania tulizoezwa kuna transition, kuna mpito fulani kutoka mahali tulikotoka na tunakoelekea. Tulizoezwa sana kila mafunzo lazima upewe hela ili ukafundishwe, kitu ambacho upewe posho, bila posho huji.
Kwa posho.
Na mpaka leo kuna watu ambao usipompa posho haendi kwenye mafunzo kwa faida yake. Utendaji wake kazi uweze kuwa mzuri, lazima umlipe ili akahudhurie. Usipomlipa haendi, yuko ametulia na kiwango alichonacho, kitu ambacho ulimwengu wa magharibi au nchi zilizoendelea waishaondoka kule. Hakuna mtu anakupa posho kwenda kufundishwa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kutransition kati ya hizi levels mbili, kwamba tuna kutokana na historia kwamba ukiweka kiwango ambacho ndicho stahiki watu hawatakuja, wanaona ni gharama kubwa na kwa nini waje, kwa sababu maisha ni kaya yanaendelea. Kwa hiyo tukaweka kiwango ambacho ni mtu anaweza kuona ni sawa, lakini anachokuja ukipata ni kikubwa, hata akifikiria alichotoa anaona kweli hapa ni stahili kulipa ninachowezekana kulipa ambacho ndio stahiki. Na lengo letu si kujipatia fedha, lakini ni kiingilio cha kuendesha tu mkutano ili watu wapate elimu waende wakasaidia Watanzania wenzetu.
Tumeona kwamba kwa mfano watu wa ultrasound wanaosoma ultrasound wanafundishwa namna gani ya kuweza kuangalia, kumpima mgonjwa anapoingia kabla ya kwenda kule kwa wale wataalamu, vile vyumba maalum vya kusoma, lakini anaweza kwa haraka haraka akapima akaona huyu mtu anahitaji matibabu gani ya haraka. Hii inaweza ikawa mwarobaini katika hospitali zetu hizi za hapa nchini.
Yeah, labda niseme tu kwamba kwanza tuna bahati sana SQF mwaka huu kuwapata wakufunzi ambao tumewapata. Ultrasound workshop inaendeshwa na watu kutoka Mayo Clinic. Ukisema Mayo Clinic dunia nzima inatikisika. Ni mahali ambapo ukienda panaeleweka. Kwao ni wataalamu waliobobea katika hiyo nyanja ya ultrasound, na wanakuja kutufundisha kwa kujitolea kuwasaidia Watanzania wenzetu waweze kuelewa ili wakienda kwenye sehemu zao za kazi. Na tunashukuru sana kwamba serikali imenunua vifaa hivi. Kwa hospitali nyingi sasa hivi wana ultrasound machines ili wakazitumia inavyostahiki kuwasaidia kupata nini mgonjwa anaumwa. Kwa hiyo inasaidia. Lakini kozi zingine, kwa mfano tunapofundisha PALS au SLS, tumeleta wakufunzi ambao wametoka American Heart Association, na wengi walioko hapa wameshiriki katika kuandika zile handbook za SLS na PLS. Kwa wanafundisha wanachokielewa, hawajasoma maandiko ya watu hapo kaja kutufundisha, wametengeneza wao, wameshiriki. Kwa ni watu ambao Ni wabobevu katika hizi workshop tunazozifanya. Sasa kurudi kwenye swali lako ni kwamba tunapofanya workshops kama hizi, kwanza kama nilivyosema awali kwamba tumefanya tathmini tukaona wapi tumepungua, tukasema hizi ndizo kozi ambazo zinaweza kuokoa maisha ya watu. Mtu ukimfanyia ultrasound ukagundua shida yake mapema, unamsaidia mapema kuliko kama utasubiri ufanye vitu kama x-ray na vitu vingine. Kwa hiyo ultrasound tunaita point of care, ni kitu ambacho kinatakiwa kikae idara ya dharura, ili mgonjwa akifika uweze kufanya upate diagnosis yako, umpeleke kwenye matibabu, au kama anahitaji vipimo vikubwa basi, lakini una ile ufumbuzi wa awali wa nini kinamsumbua. Lakini zaidi sana ni kwamba hawa watu tuliowaleta, kila mtu amebobea kwenye kila anachokifundisha, na katika ubobezi huo ni watu ambao wana uzoefu mkubwa, watu ambao wana uzoefu mkubwa kiasi kwamba hata ufundishaji wao ni tofauti. Watu wengi ambao wako kwenye hizi workshops wameshuhudia kwamba tunafundishwa kirahisi, yani vitu vigumu ulivyoona fikiri ni vigumu na viona vinafundishwa kwa urahisi sana na unaelewa vizuri. Lakini pia tunashukuru kwa volunteers ambao wamejitolea. Kwa mfano kwenye ultrasound kuna vijana wamekuja ambao tunawatumia kama wagonjwa, wagonjwa wa kuigiza, ili kila mtu aweze kufanya skani zake za ultrasound anavyoweza. Yani siku nzima wanafanya hizo practical, kuna theory au nadharia na mazoezi ya mikono. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatusaidia sana na vifaa vya kufundishia. Kuna medicine katika ulimwengu wa sasa kuifundisha kama nadharia peke yake bila mtu kumpa ujuzi wa mikono, hands on practice, ni ngumu.
Bado inakuwa haina msaada.
Akienda kujaribu mwenyewe anasema hivi probe unashikaje? Unashika hivi, unashika hivi, unafika unaiwekaje? Lakini anapofanya mwenyewe ukamwambia geuza hivi, geuza hivi, fanya hivi, anaona. Akienda kupractice huko anakofanya kazi inakuwa imemsaidia.
Tumeona watu wametoka Muhimbili, Dar es Salaam, wengine Zanzibar, wengine Shinyanga. Hii na tunategemea waje wengine, maanake wiki ijayo tena tunapokea kundi lingine la watu ambao wanakuja hapa. Hii inakupa moyo kiasi gani kama mwandaaji?
Ukiandaa sherehe alafu kajikuta uko wewe na mke wako na hujapata hata mtoto huenda, alafu mle chakula cha watu 100 mlikuwa mmewaalika, ni kama hasara na adhabu kubwa kisaikolojia. Kwa hiyo mimi imenipa moyo sana. Tuna watu kutoka kona zote za Tanzania. Kuna watu wametoka Ushetu, Ushetu kwa Shinyanga.
Shetu Shinyanga,
Kuna watu wametoka Katavi. Kuna watu wanatoka Karagwe, mbali.
Karagwe,
Wiki ijayo tutakuwa na watu wengi sana kutoka Zanzibar, kutoka Dar es Salaam, kutoka Mbeya, na mikoa mingine, Mwanza, mikoa ya mbali, watu kutoka Dodoma, kwa watu Singida. Kwa hiyo kuna mikoa mingi sana ambayo inawakilishwa hapa. Kuna watu wanatoka Lindi, Mtwara, Jumapili wanaingia chini kule Msumbiji huko.
chini kabisa.
Kwa hiyo Jumapili wako hapa, Jumatatu wanaendelea na mafunzo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetutia moyo sana, na ni kozi inayofundisha watu wa kada zote. Bora tu unafanya kazi ya tiba hospitalini. Kwa hiyo na ni kutoka hospitali zote. Tumepata watu kutoka hospitali za wilaya, kutoka vituo vya afya, tuna watu kutoka hospitali za mikoa, hospitali za kanda na hata hospitali za kitaifa. Kwa hiyo inatupa wigo mkubwa sana wa kupeleka elimu hii ambayo tunaipeleka katika hizi wiki mbili za kongamano letu.
Tupo na kozi ambayo inahusisha pia askari polisi wa usalama barabarani.
Naam.
Hii ndoto, idea ilikujaje kwako hasa, manake mbeba maono na mwandaaji wa hili, na imekuwa sio leo, ijaanza leo, tumekuwa na utamaduni huo. Hii imekaa vipi kwako na nini ambacho kilipelekea ukaona kwa nini tusianze na traffic yao?
Tanzania hatuna emergency medical services. Hatuna huduma za nje ya hospitali. Kila hospitali iwe ya serikali au ya binafsi, nyingi zina gari la wagonjwa. Lakini kinachofanyika na yale magari ni kile tunaita interhospital transport. Yaani kutoka hospitali ya level fulani kwenda hospitali ya level fulani.
Okay, kutoa hospitali
Mimi nikizima hapa hotelini, hapa kwenye hizi kumbi za tunafanyia mikutano hapa, nikizima hapa, itabidi utafute taxi,
Toyo.
toyo, bajaji ili unipeleke hospitalini. Huna uwezo wa kusema ngoja niite ambulance kwa sababu hamna dispatch center, hakuna mahali ambapo kuna coordinated response kwamba ukipiga namba hii, kama kwa wenzetu Amerika utapiga 911 na nchi zingine kama hivyo wana namba zao, ambulance inafika.
Sisi hatuna hiyo. Kwa hiyo mimi kwa hilo na nikaona ikitokea ajali, na ajali zinaongezeka sana kwa sababu ya watu kuwa na uwezo wa kununua magari, pikipiki, bajaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona ni bora hawa polisi ndio wanaowahi kufika maeneo yale. Imetokea ajali fulani ndio wanakuwa deployed. Kwa hiyo nikaona na wakifika kule wao sasa hawana elimu ya kuokoa maisha ya wale majeruhi. Wao wanaenda kuangalia ajali imetokeaje na kuchora michoro na nini, waandike ripoti ya ajali.
Kuandika ripoti.
Kwa tukaona hawa tukiwapa uwezo wa kufika na kuokoa, na watu wengi niseme tu kwamba majeruhi wengi huwa hawafi eneo la ajali. Wanakufa wakati wanatolewa kwenye magari yaliyogongana au yaliyoanguka, na muda unaopotea kabla hawajafikishwa vituo vya tiba na wakati wanapelekwa vituo vya tiba, kwa sababu hawapati msaada eneo la ajali, hawapati msaada wowote wakati wanapelekwa mahospitalini, kwa sababu wanabebwa na magari ya kiraia, natupiwa kwenye pickup, watu wanaondoka, wanafika na kushusha pale, wanakuacha. Kwa tukaona askari tukiwapa uwezo wa kitaalamu, jinsi vitu vichache sana ambavyo ni rahisi, ambavyo mtu yote anaweza kuvifanya ili waweze kuokoa maisha pale, na jinsi ya kuwatoa kwa utaratibu wagonjwa wahanga, sijui tuseme wahusika wa ajali, na kuwaweka. Lakini pia tunawawezesha kujua wapi akiwa eneo gani contact za hospitali aweze kupiga kwamba kuna hiki ili aweze mgonjwa kuchukuliwa. Kwa ile huu ni mwaka wa 5 sasa tunafundisha traffic police, ambako miaka mpaka mwaka jana tulikuwa tumefikisha 300 na kama na 50. Mwaka huu tunao 40 na kitu, 47 kutoka mkoa mzima wa Arusha. Na lengo letu ni kwamba twende zaidi ya mkoa wa Arusha ili tuwafundishe wengi zaidi kwenda kusaidia Watanzania wengine. Na nikiongea na askari hawa wa usalama barabarani, na mwaka huu tumeongeza askari wengine ambao sio usalama barabarani, tunawafundisha jinsi ya kusaidia kuokoa maisha. Lakini pia tuna component ya afya ya akili ambayo askari huyu anapoenda eneo la ajali akuta mtu kichwa kimekatika au bongo huko nje, matumbo yako nje, yeye hajapewa mafunzo ya kustahimili hicho anachokiona. Kwa wanaathirika kiakili na kisaikolojia. Kwa tumeweka component ya afya ya akili ili pia kuwafundisha waweze kuweza kustahimili hayo mambo na jinsi ya kuenenda nao, na wale walioathirika waweze kuondoka kwenye hizo athari. Kwa tunaendelea hivyo na tunashukuru kwamba hii nayo inaongezeka, askari wanaitikia, wanajifunza, wanaelewa. Lakini pia tumepata group la wainjilisti na wachungaji na kutoka Karagwe kule. Karagwe kule ni mbali kule. Wako hapa, wamekuja, wanajifunza.
Kagera.
Kwa na hilo tunafurahi kwamba watu wanaelewa tunachokifanya na wanakuja kuweza kupata mafunzo haya.
Mipango ni ipi sasa? Manake Arusha imekuwa kama imependelewa sasa kwa upande wa askari.
Ndio makao makuu ya SQF.
Mipango ni ipi?
Kwa wanasema huduma huanzia nyumbani.
Miaka mitano tunaanzia tu nyumbani.
Huduma inaanzia nyumbani.
Lakini tuna mipango sasa ya kwenda nchi nzima.
Yeah. Lengo letu ni kwamba tunajaribu kuangalia uwezekano wa kwenda nje ya mipaka. Kwa upande wa askari tunajaribu kuangalia, inakuwa vyema sana ukipeleka kwenye shule zao, kwenye Police Academy, unawafundisha ili wakitawanyika, wakiajiriwa, wanaajiriwa, wanaenda nchi nzima. Kwa tunajaribu kuangalia uwezekano wa kufanya hivyo na kwenda nje, aidha kwa kuwaleta askari kutoka mikoa mingine kuja kwenye mafunzo kama hapa, au sisi kwenda maeneo yao. Kwa hilo bado tunalifanyia kazi, na wakati ukifika tutawajulisha Watanzania.
Nikupongeze, hilo ni jambo jema sana, manake unagusa jamii moja kwa moja. Na swali la mwisho tu wakati tunamalizia, ni kitu gani hasa unatamani hata siku ukiondoka ibaki kumbukumbu?
Yaani ni kifa.
Sijui utakufa ukiondoka, hautakuwepo. Hautakuwepo. Ni nini ambacho unatamani kibaki kwenye mioyo ya watu au kama alama kwenye nchi yetu ya Tanzania?
Kuna vitu watu wanapenda legacy, kwamba kwa sababu ya fulani. Mimi hiyo haisaidii sana legacy kwamba Mabula alifanya hivi afu basi umekufa na kila kitu kimekufa. Mimi nafikiri kama sasa hivi tumeanza mfano wa askari, tunachokifanya wiki yote wale tunawatengeneza kuwa TOT trainers. Kwa wao hao watakuwa wakufunzi, na kuanzia wiki ijayo watakuwa wanawafundisha askari wenzao wapya, ili wao ndio tunawatengeneza. Tunapata nguvu na wakufunza kutoka nje ya nchi, lakini tunataka sisi wenyewe wa Tanzania tuendelee kujifunza wenyewe na kufundishana wenyewe. Kwa kuanzia wiki ijayo au wiki hii watakuwa wanawafundisha wenzao, na tutaendelea hivyo kutengeneza walimu ili isambae.
Mimi nisipokuwepo siku moja, watu wakikumbuka wakumbuka, lakini wakati huduma inaendelea. Kwa legacy iwe ni mwendelezo wa huduma bora ambayo mtu kaifanya, sio kumkumbuka mtu na kumsifia siku ya mazishi. Sema alifanya hivi, alifanya, haisaidii kitu chochote. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ningependa zaidi ni elimu hii watu kuitumia kuwasaidia Watanzania wenzao. Yeah.
18 na 19 ni main conference.
Naam.
Tutegemee nini hapo kwenye main conference?
Yeah, na main conference kutakuwa na presentation ambazo za kisayansi hasa zinazojikita kwenye kitivo cha magonjwa ya dharura zisizopungua 35. Kwa kutakuwa na presentations za watu wabobezi kutoka ndani na nje ya nchi hii. Siku mbili unasikiliza sayansi ya tiba ya magonjwa ya dharura tu. Kwa kutakuwa na presentations zinazohusu magonjwa ya moyo, kutakuwa magonjwa ya dharura ya watoto, ya watu wazima, ya kina mama, kila mtu ataguswa. Na tunategemea mgeni rasmi tarehe 18 atakuwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, atakuja hapa kuweza kutubariki kufunga haya mafunzo, hizi warsha, na kufungua ile conference yenyewe ili tuendelee kupata dozi ya elimu ya afya katika mambo ya dharura.
Unaitendea haki sana hii sekta ya magonjwa ya dharura. Nikupongeze. Ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura Dr. Peter Mabula ambaye nimezungumza naye japo kwa uchache na naamini ana mengi. Muda mrefu hatujazungumza naye. Mambo yanakuwa ni mengi, lakini tukipata nafasi kama hii tunasema ukikutana na malkia unasema yote, au mfalme unasema yote. Sasa kwa muda mfupi haya umeyazungumza, yametufaa sana. Nikushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, endelea kutufuatilia mpaka wakati mwingine. Naitwa Samuel Daudi.